Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mapenzi yake Rahmani, kwa mara nyingine tena tunaendelea kukitazama kile kisa chetu pendwa kinachojulikana kwa jina la Huzni Khatma ya Ndoto Yangu. Leo tupo katika sehemu ya sita, Huzni Khatma ya Ndoto Yangu. Leo tupo katika sehemu ya sita. Ni kisa ambacho kinapatikana hapa tu ABALQAASIM Online TV. Basi nitumie fursa hii kukuomba wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kila mtu aliyebakia hapa na akakaa hapa, hakuna aliyejutia, bali watu wengi walipata fawaida na kheri nyingi zinapatikana kupitia hapa ABALQAASIM Online TV. Utajifunza, utaelimika na utaburudika pia kwa wakati mmoja. Kwa hivyo inshallah, nakuomba wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuweza kupata visa hivi kwa haraka zaidi. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahid kwa mambo unaojifunza kupitia chaneli hii. Leo tunaendelea na kisa chetu cha Huzni Khatima ya Ndoto Yangu, lakini kabla hatujaendelea ni kukumbushe kitu tu kwamba mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja huu tunaokuja nao, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 pale kituoni kwetu Mbagala kutakuwa na dua za dabo dabo, na ni kila siku ni free of charge. Lakini pia tutatoa dawa fulani bure kabisa, dawa ambayo itakwenda kutumika kwa ajili ya watu kwenda kuangalia mambo yao katika nyumba zao. Ni dawa za kudekia katika majumba na ni dawa ambazo utatumia kwenda kukoga kwa ajili ya kuondoa manuksi mbalimbali. Kwa hivyo dawa hiyo itatolewa bure pale. Sambamba na hilo, kutakuwa na uchinjaji wa wanyama, mbuzi na kondoo watachinjwa pale na watu watagaiwa nyama hiyo, lakini pia tutakwenda kuwagaia watoto yatima. Mashallah, kuna watu ambao tayari wameshaanza kujitokeza na kuonyesha kwamba wanataka kulidhamini hili jambo. Allah awabariki, na ni jambo kubwa sana wanalifanya. Kuna ndugu yetu mmoja amesema yeye na mke wake watatoa mbuzi wawili. Mashallah, wallahi Mwenyezi Mungu analeta kheri. Na kuna watu tayari wameshaanza kuleta amana zao kwa ajili ya kuchangia tukio hili liweze kufanyika. Na mimi nikwambie kwamba hata wewe unaonisikiliza hivi sasa una fursa ya kuchangia chochote unachoona unaweza kuchangia, ili tuweze kuchinja wanyama siku hiyo, tumwage damu ya wanyama, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atuhifadhi na mabalaa mbalimbali. Kuchinja siku hiyo kuna faida pia ya kuhifadhika na mabalaa ambayo pengine umeshaandikiwa yanatakiwa kufike, lakini ukichinja na kutoa damu hiyo Mwenyezi Mungu atayakansel yale, na matokeo yake Mungu atakufanya kuishi salama. Mwenyezi Mungu ajalie kila anayesikia sauti hii aguswe katika nafsi yake, aone kuna umuhimu wa kufanya hivi kwa ajili ya faida yake. Mwenyezi Mungu usimpe uzito hata mtu mmoja anayesikiliza hili basi, ila kila mtu mtengeneze nafsi na moyo wake aweze kuchangia, kwa sababu sio tu atajisaidia yeye, lakini kuna wangapi ambao watasaidiwa. Kila atakayechangia, ambaye labda una ndugu yako, wewe uko nje umechangia, una ndugu yako, basi unaweza ukamwakilisha akaja akapata na yeye ile nyama ya kuondoka nayo nyumbani. Lakini kama huna ndugu, umetamani tu Waislamu wenzako wapate, hili ni swala zuri, kwa sababu hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchinja safari moja, alichinja wanyama watatu nadhani. Wa kwanza akasema huyu naichinjia mwenyewe, wa pili akasema hii naichinjia familia yangu, wa tatu akasema hii namchinjia kila Muislamu ambaye kwamba alitamani kuchinja na hana uwezo, namchinjia. Ya salam, Mtume aliwahi kufanya hivyo. Kwa nini na wewe ndugu yangu unaonisikiliza usifanye hivyo? Kwa hiyo kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 tutachinja mwezi 10, lakini kuanzia mwezi mosi mfungo tatu mpaka mwezi 10 siku zote hapa kutakuwa na dua mfululizo kubwa kubwa na watu wakipata mambo mazuri mazuri. Kwa hivyo nawaalika inshallah tuweze kuhudhuria kwa wingi sana. Kwa sasa nitumie fursa hii kuwafahamisha namba za simu za kuchangia. Yule ambaye kwamba anatamani na yeye kuingia katika michango, basi inshallah utatoa sadaka yako kupitia namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wakazi wa Kenya utachangia kwa namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hiyo ndo namba wakazi wa Kenya mnaweza mkachangia humo. Kwa sasa na tusonge mbele, tuangalie kisa chetu Huzni Khatima ya Ndoto Yangu kinasemaje kwa siku ya leo. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema tukaangalia kwanza tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Zad baada ya kuchezea kipigo kichapo kutoka kwa baba yake, sasa amepelekwa hospitali, na baada ya kufika hospitali ikaonekana kwamba kwenye macho yake kuna ikhtilafu, macho hayawezi kuona tena. Kwa hivyo Zad amekuwa ni kipofu asiyeweza kuona. Kwa hivyo baba yake na Bi Samia walimchukua Zadi na kurudi naye nyumbani. Sasa na tusonge mbele. Na maisha mapya kwa Zad ilikuwa ni kutokuona, jambo ambalo lilimuumiza sana Mzee Kasim. Mzee Kasim alihisi hakumtendea haki Zad. Alimkumbuka sana marehemu mke wake. Akawaza mengi kuhusiana na yaliyomtokea Zad. Akajiuliza, ni shetani gani ambaye amenipitia mimi mpaka nimemfanya hivi? Hakika kila siku ilikuwa ni kilio tu. Zad ilikuwa Mzee Kasim ilikuwa analia tu, kila anapokumbuka machozi yanamtoka. Siku moja Zad alimuuliza baba yake, akamwambia, baba, umenipiga mpaka macho yangu hayaoni. Kama umenichukulia macho yangu nirudishie, na mimi sitokuwa mjeuri tena, wala sitoenda kuuza tena biashara. Maneno yale yalizidi kumuumiza Mzee Kasim, akiamini kwamba mwanawe anaamini kwamba kukosa macho yake ni kama vile mzee ameyaazima, ameyachukua tu mara moja, kama katika hali ya kumtia adabu. Kumbe wala si haikuwa hivyo, bali mzee ilikuwa amefanya makosa. Lilimsikitisha sana jambo hilo, lakini hakuwa na namna. Ilibidi tu amwambie, mwanangu, usijali, nitakurudishia macho yako, ipo siku nitakurudishia macho yako. Maisha yakawa ya namna hiyo. Zad akawa taratibu anaizoea hiyo hali, lakini mara nyingi Mzee Kasim alikuwa anatamani Zad akae chini ya usalama na uangalizi mzuri sana, lakini mama mtu alikuwa hahitaji hata mfanyakazi katika nyumba yake, akimwambia mume wake najimudu katika kila kitu. Zad kuna ndoto alikuwa anaziota usiku wa manane. Zad akiamka huwa akimsimulia baba yake ndoto anazoziota, lakini kwa sababu ya kutokuelewa, mzee huyu alikuwa haelewi nini kinachomsibu Zad. Mara nyingine Zad alikuwa anamsimulia baba yake anaota nyoka wengi wanakuja wanamgonga kwenye macho yake. Mara nyingine Zad alikuwa anamsimulia baba yake anaota yuko mahala kwenye kikundi cha watu anacheza ngoma. Mara nyingine Zad alikuwa anamsimulia baba yake anaota anakula nyama usingizini. Mara nyingine Zad anamsimulia baba yake anaota yuko shuleni anacheza na wenzake, na wakati huo shule ile amehamishwa, anafanywa mpango atafutiwe shule ya vipofu ya watu wanaosoma kwa ishara. Kwa ile shule aliyokuwa akisoma kawaida ameshahamishwa tayari. Lakini haya yote Zadi alikuwa akimsimulia wazazi wake ndoto anazoziota, lakini wazazi wake hawakuwa kea katika hilo. Na hapa mimi napenda niwakumbushe kitu, wapenzi wafuatiliaji. Watoto wenu ambao wanshaanza kuongea, hebu siku mkae nao muwe mnawauliza, mwanangu unaota nini? Kuna watoto wadogo wa kike wanaota wanafanya mapenzi. Kuna watoto wadogo wa kike wanaota wanabakwa. Kuna watoto wadogo wa kike wanaota hivyo nyoka, wanaota wanapaa. Hata wa kiume wanaota wanafanya mapenzi, wanaota wanapaa. Sasa ukikaa ukimuuliza mwanao umeota nini, mwanao anakuambia jana nimeota nimepanda farasi mzuri, nimeenda sehemu nzuri. Anza kufuatilia, kwa sababu kuna majini huwaingia watoto tokea wakiwa na utoto wao. Wengine wale makarinu wao wanakuwa wameshabadilika. Sasa wazazi lazima muwafuatilie. Lakini si hilo tu, mwanao anaweza akaota ndoto ya mafanikio, akawa anaota ndoto anaonyeshwa yeye ni nani, kama Nabii Allah Yusuf alipoota ndoto ya kwamba nyota, jua na mwezi vinamsujudia. Alipomsimulia babake, babake akajua mtoto wake ni nani, akawa anaandaa mazingira ya Yusuf kufikia malengo yale ambayo yanahitajika afikie. Kwa hivyo wazazi, tuweni na tabia ya kuzungumza na watoto, tuweni na tabia ya kukaa na watoto. Kuna wazazi wengine katika malezi mtoto anamuogopa. Yaani mzazi akiingia ndani, watoto wanatafuta vyumba vya kwenda kulala, wanatafuta vitanda vya kwenda kulala, wanakimbia. Baba akiingia sitting room, watoto wote wanakimbia chumbani.
Kwa nini hawana amani kukaa na baba yao? Bali kuna watoto wengine ni wadogo, wanatamani miili ya baba yao iwe ndio sehemu ya kucheza. Mtoto kamrukia baba, kamfanya hivi, lakini kwa ukali alionao baba, utakuta mtoto hana nafasi ya kukaa na baba yake. Hizi ni nasaha ambazo ninawapa ndugu zangu mnaofuatilia katika kisa hiki. Tupateni muda wa kukaa na watoto wetu, tupateni muda wa kuwafanya watoto kuwa free, tukazungumza nao, tukajenga nao. Mtoto akiwa ukimwambia nenda kwa anko, nenda kwa fulani, anamwogopa. Fuatilia ujue why, kwa nini. Inawezekana huyo anko ambaye amemzoea mtoto wako, lakini leo ukimwambia amfuate anamwogopa, pengine kuna vitu vibaya anamfanyia. Kwa hivyo katika tarbia, katika malezi kuna mambo mengi, na inshallah niombeni dua, nikijaliwa nitaweka darasa zima hapa kuhusiana na malezi. Si kwamba tunafundishana, tunakumbushana. Kuna hatua 6 za kumpitisha mtoto mwema. Ukitaka kumpata mtoto mwema ama mtoto mwema, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atie taufiki. Kuna watu ni wema na wanajitahidi kuwafundisha wema watoto, lakini bado wanapata watoto waliokuwa wabaya. Kama Nabii Allah Nuh alipata mtoto aliokuwa mbaya, Allah akamwambia huyu si katika vijana wako. Lakini tunatakiwa sisi tupite mapito fulani ya kuwafanya watoto waweze kuwa wema. Kwa hiyo Zadi alikuwa anapita katika maumivu makali, lakini ushirikiano wa kutosha na wazazi wake ilikuwa haupati. Zadi alinunuliwa miwani meusi, akanunuliwa na bakora ili awe anaweza kutembelea. Maisha yalikuwa yanakwenda katika mazingira namna hiyo. Siku zilikwenda, miaka ilikatika. Kwa upande wa bibi yake Zadi, ambaye bibi huyu ni mama mzazi wa Samia kijijini, mama huyu alikuwa anaita kila siku mashehe ili waje kumfanyia dua, kumuomba mwanawe aweze kurejea. Alikuwa hana amani ya maisha. Kila siku ilikuwa anakaa anatamani mtoto wake arudi. Akawa anamwambia Mungu, basi kama huwezi kunirudishia mwanangu, niletee hata mjukuu wangu. Najuta kwa nini nilimruhusu mwanangu kuondoka na mjukuu wangu. Ningekuwa naye saizi hapa nacheza naye. Nimewakosa wajukuu zangu wawili wale kwa uzembe tu pengine. Hasa huyu naye nije kumkosa hivi hivi. Kila siku alikuwa analia, anamwambia Mwenyezi Mungu. Kila siku alikuwa anafanya dua nyumbani kwake, na mashekhe alikuwa akimpa hope na moyo na kumwambia kwamba atarudi, usiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Masiku yalikwenda, misiku yalikwenda, miezi ilikatika. Siku moja katika nyumba ya Bwana Kasim paka ndipo siku moja akaja Bi Hadia kuja kumtembelea shogake Bi Samia. Baada ya matukio yote hayo, akaja akamwambia shoga, nimekuja kukusikiliza. Nilikuwa na wasiwasi sana, nilikuwa najua wakati wote askari watakuja nyumbani na kunibeba na mimi, kwa sababu mimi ndio mwajiri mkubwa wa huyo mtoto. Nilikuwa naogopa sana toka nilivyosikia umepelekwa kituoni, nikasema sasa nakuja kubebwa. Hadi ya mie ninavyoogopa polisi. Samia akamwambia, ah, wapi? Nilimwambia ukisema ole wako, sema yule mtoto sijui kamfundishia nani ule uongo. Eti oh, nilikuwa napita dukani, kuna mtu nikamuona anawapa watoto maji wauze, na mimi nikaomba. Da, yani huyu mtoto ningekuwa na zawadi kwa hili tu ningempa namna alivyonikosha ule uongo alivyotengeneza. Hadia akasema, da, ila shoga, lakini sio vizuri tulivyofanya kumwajiri mtoto mdogo, dhambi hata Mungu apendi ujue. Samia akasema, ah, yameisha hayo, maana kule polisi kwenyewe tumeshayazungumza, tumeyamaliza. Hadia anamuuliza yameishaje? Samia akasema, wanatuambia tumefanya makosa tu. Sasa shoga, mimi naenda zangu bwana. Sasa Hadia akamwambia mwenzake, basi mimi naenda zangu, kama amekwambia nimefanya makosa tu, basi mimi naenda zangu, na naomba sana kwamba kuwa makini katika hili, na huyu mtoto hebu jaribu kumpa haki zake. Hadia akamwambia, huo ni mtihani ujue ulionao, na ukizingatia sasa hivi mtoto haoni, amekuwa kipofu. Hebu jaribu kukaa naye vizuri, tutubie dhambi zetu kwa kumtendea haki huyu mtoto, tumfanyie mazuri ili mambo yawe mazuri. Samia akasema, ah, afadhali ningekuwa nimemzamie kweli, lakini napata dhiki na litoto ambalo sijamwendea hata leba. Bora mama yake afufuke huko aje amlee hapa mwanawe, nimeshachoka mimi. Maskini anayasema haya, Samia hajui kwamba huyu ni mwanaye kabisa wa kumzaa. Anaamini kwamba stori alopata kwamba mama yake amefariki, basi itakuwa ndio yule aliyefariki. Hadia akasema, astaghfirullah, shoga usiseme hivyo, unakufuru. Akamwambia hakuna cha kukufuru hapa, mimi nimeshasema Huyu mtoto siwezi kukaa naye, nitamfanyia tukio mpaka aondoke katika nyumba hii. Samia amepanga kufanya jambo kwa ajili ya Zadi. Baada ya miezi miwili mitatu, Zadi ameshazoea hali ya upofu, japokuwa kuna mazingira hayazoeleki, lakini ameshazoea. Ndipo mzee Kasim akapata safari katika kampuni yake, amechaguliwa kuelekea Dubai kwenda kufata biashara. Hivyo basi akamwambia mke wake, mimi nakwenda Dubai, tafadhali sana kaa na huyu mtoto ili umpe malezi mema, umjali na umuenzi. Wakati anamwaga mke wake, wapo sitting room na Zadi naye yuko pamoja na wao. Zadi akamwambia baba yake, baba unaenda wapi? Baba yake akamwambia, mwanangu, nakwenda safari ya mbali sana, nitarudi, usijali. Zadi akamwambia, baba naomba twende wote. Zadi alimwambia baba yake waende wote kwa sababu anajua mateso na kero anazozipata kwa mama yake. Akamwambia, baba naomba twende wote hiyo safari. Mzee Kasim akamwambia Zadi, mwanangu, hatuwezi kwenda pamoja. Hapana mwanangu, wewe bakia na mama yako, sawa? Mama yako anakupenda eh? Zadi akanyamaza kidogo, ikaonekana kuna machozi yanapita kutokea kwenye ile miwani alovaa. Baba yake akamsogelea, akamfuta machozi, akamwambia, mwanangu, kuwa na subra, mimi nakwenda narudi, na mama yako yuko hapa, anakupenda sana, anakujali, atakusaidia katika kila jambo. Sawa mwanangu? Zadi akaitikia kwa upole, sawa baba, nimekuelewa. Ndipo mzee huyu siku ya pili yake alianza safari ya kuelekea Dubai kwa ajili ya kwenda kufanya biashara zake mbalimbali. Mzee Kasim ameelekea Dubai. Nyumbani amebakia Zadi na mama yake Samia. Siku hiyo baada ya siku mbili tatu kuishi pale, Zadi anaishi katika maisha magumu sana. Anafanyishwa kazi ngumu, anasimbuliwa na maneno makali. Huyu mama anamshambulia mwanawe kiasi ambacho mpaka Zadi alikuwa haoni raha ya kuishi. Ndipo siku moja mwalimu wake wa madrasa alikuja nyumbani kwa kina Zadi kuja kumsalimia, na alikuja na wanafunzi wenzake kwa ajili ya kumfanyia dua. Alipoingia alikutana na Samia. Samia akamwambia, ehe, tena wewe ustadhi ndio chanzo na ndio sababu ya matatizo yote haya kutokea hapa nyumbani. Mpaka Zadi anakutana na mtihani huu, ni wewe ndio uliosababisha. Nani aliyekwambia uende kumwambia baba yake kwamba huyu mtoto anauza maji na anafanya biashara? Zadi aliposikia hivyo ndo akajua kumbe ustadhi alikwenda kumwambia baba yake. Ustadhi akamwambia, wewe mama, kuwa na roho ya huruma. Mtoto yupo katika hali kama hii, mimi nimesababisha vipi? Wewe huyu mtoto ulikuwa unamtuma kazi, alafu baba yake alikuwa hajui, ndio maana sisi tukastuka, tulikuwa tunampiga bure huyu mtoto madarasani, lakini tulipokuja kugundua kwamba kosa sio lake, na ndio maana mimi nilikwenda kuongea na baba yake. Lengo langu ilikuwa mkae muangalie namna ya kumsaidia mtoto. Hayo sio maneno ya kuzungumza. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kumfanyia dua Zadi. Akasema hapa hakuna cha dua wala hakuna cha nini, mumfanyie dua Zadi, mnamjua huyu mtoto wako huyu, una undugu naye huyu? Ustadhi akasema ni kijana wangu mimi, kama ni mwalimu wake, ni baba yake wa kiroho, kwa ni lazima nimjali mwanangu, kwa hivyo nimekuja kumfanyia dua na wenzake. Akasema nafumba na kufumbua, sitaki kukuona wewe wala wanafunzi uliokuja nao hapa. Ustadhi hakuwa na namna, kwa sababu ipo katika nyumba ya watu. Aliondoka na wanafunzi walisikitika sana, kwa masikitiko makubwa. Ustadhi akaambia wanafunzi, turudini tukamfanyie dua Zadi tukiwa madrasani, asaa Mwenyezi Mungu atamkunjua na kumfanyia wepesi, lakini mujue mwenzenu anapita katika hali ngumu sana. Muda wote Zadi alikuwa analia tu. Baada ya wale kuondoka, Zadi akaingia chumbani akawa analia. Mama yake alimfuata chumbani na kumwambia, ole wako ni kuona unalialia hapa, nitakufanyia kitu kibaya zaidi ya hicho ulichofanyiwa. Maisha kwa Zadi yalikuwa magumu sana. Siku moja asubuhi mapema, Zadi aliamka. Ilifika mpaka majira ya saa 5 hajanywa chai, njaa inamuuma sana. Ndipo Zadi akaelekea jikoni, kwa sababu jiografia ile nyumba alishaizoea. Akaelekea jikoni, akaenda sehemu ya jiko, akawa anapapasa papasa Kutafuta chupa ya chai angalau aweze kunywa chai. Wakati anapapasa papasa, akaangusha chupa ya chai ikadondoka, ikavunjika. Samia akasikia mshindo wa chupa ya chai imedondoka. Samia akasema, shenzi wewe, hebu niambie umefanya nini huko? Zadi akasema, samahani mama, nimeangusha bahati mbaya. Akaambia, paka mkubwa wewe, kwani ulikuwa unataka nini huko? Zadi akasema, mama, njaa inaniuma, nilikuwa nataka angalau nipate hata chai ninywe. Mama, njaa inaniuma, nilikuwa natafuta chupa ya chai ili niweze kunywa chai. Samia akamwambia, shenzi wewe, hebu nitokee hapa, kwenda kule na utalipa hii chupa. Kwanza umenivunjia chupa yangu mwenyewe naipenda sana, utailipa hii, mpumbavu wewe. Tena ungekuwa unajua nilivyokuwa sikupendi na ninakuchukia, natamani ufe hata sasa hivi, mjinga mkubwa, nitokee hapa. Zadi aliingia ndani, njaa ikiwa inamuuma sana. Ndipo mama yake Samia akaenda kumletea kijisambusa kimoja, akampa na maji ya kunywa, akamwambia, haya, kunywa hii, kula hii sambusa na uende ukalale, unitokee sasa hivi huna faida yoyote. Kusoma usomi, kufanya biashara ufanyi, wewe ni mzigo tu ndani. Manake angalau hata ungekuwa unasoma, nikasema labda unaweza kufaulu kwenye masomo yako, baadaye ukapata kazi ukaja kusaidia wazazi wako. Kusoma usomi, chochote ufanyi, puzi mkubwa, nitokee hapa. Zadi akaingia ndani akawa analia kule. Akaingia ndani akawa amekwenda kulia kule chumbani kwake. Naam. Siku zilisonga, wakati bwana Kasim anakaribia kurudi, ndipo Samia akajiwazia akasema, huyu mtoto siwezi kuendelea kuwa naye hapa. Baba yake akirudi atakuja kusimulia haya yote nilokuwa namfanyia hapa. Naweza nikapata talaka kwa uzembe tu, maana huyu mwanaume ni mkali mno, anaweza akaja kuniacha huyu siku moja. Kwa hili sitoweza kuvumilia, hapa ni lazima nifanye jambo. Samia alikuwa na roho ngumu sana, sijui ujasiri wa roho kama hii kaipata wapi. Samia alimchukua Zadi akamtia kwenye gari siku hiyo, akamwambia, leo mwanangu, tunakwenda kutembea, nimekubali yaishe. We ni mwanangu na kupenda sana, sina sababu ya kukuchukia na kuchukua kama mwanangu sasa hivi. Kwa leo nataka nikutoe out ukacheze na watoto wenzako na kupeleka kwenye bembea. Zadi alifurahi sana, akajenga mapenzi na mama yake. Zadi akajikuta anasahau kila kitu alichofanyiwa na mama yake kwa maneno tu yale aloambiwa, akajikuta anasahau na anampenda mama yake sana. Ndipo Bi Samia akaingia katika gari, akampakia mwanawe na kutoka naye kuelekea naye mpaka Kigamboni. Alipofika Kigamboni akavuka na pantoni pale feri. Alipovuka akatafuta hoteli moja nzuri pale feri, akaingia kwenye ile hoteli akamwambia mwanawe, unataka nini mwanangu? Hapa kuna chipsi kuku, kuna pizza, kuna sausage, kuna soda, kuna juisi, kuna biriani, unataka nini mwanangu? Zadi akasema mama, kwa furaha tena la kutabasamu, akamwambia mama, mimi nataka chipsi na kuku, nataka na hiyo sausage, nataka na soda. Mama yake akamwagizishia vitu vyote hivyo, kisha akalipa pesa kwa mhudumu, kisha akamwambia nisubiri, nakuja sasa hivi, kuna mtu naongea naye pale pembeni. Zadi haoni. Maskini yule mama akamtelekeza Zadi pale, akapanda gari akaondoka zake nyumbani kwake, na asijali kwamba amemuacha mtoto pale. Zadi amemaliza kula, amekaa anamsubiri mama yake. Watu wanaingia na kutoka, watu wanaingia na kutoka, hakuna kitu kinachoendelea, hakuna kitu kinachofanyika pale, mpaka imefika saa 12 za jioni, majira ambayo mama alimpeleka Zadi pale ilikuwa ni kama saa 9 saa 10 hivi. Mpaka imefika saa 12 za jioni, Zadi alipoganda ni pale pale. Ndipo Zadi akaita kwa sauti, mama, mama uko wapi? Wakati anaita vile, kulikuwa kuna watu wengine wanakula pale, wanahudumiwa na wale wahudumu pale. Walikuwa wao wako busy na mambo yao, yule mtoto akawa anamwacha pale pale, walikuwa hawakujua kinachoendelea pale. Ndipo mhudumu mmoja akamsogelea akamwambia, mtoto unasemaje? Akasema, nimekuja na mama yangu, yuko wapi? Akaambiwa, mama yako? Mbona hatujamuona hapa mama yako? Zadi anasema, kwani hapa mama hayupo? Anaambia mama yako hayupo. Zadi alikuwa amevaa miwani. Wakamuuliza, kwani wewe huoni? Zadi akasema, mimi sioni, mimi ni kipofu.
Aliposema vile, watu wakaanza kuulizana, jamani, mama huyu mtoto yuko wapi? Kimya, hakuna aliyejibu. Ndipo mhudumu akamwambia, basi mama yako kama ametoka mara moja, labda kaenda kujisaidia, atakuja, usijali. Mpaka kiza kikaingia, saa 1 za usiku, hakuna mama yake kutokezea, wala hakuna mtu yeyote aliyotoa ishara kama vile anamfahamu huyu mtoto. Sasa wahudumu wakawa wanajiuliza watafanyaje? Wengine wakasema tumpeleke polisi tukatoe ripoti, wengine kila mtu akawa anasema la kwake, wapi apelekwe ule mtoto. Ndipo kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Saidi Jumanne. Mzee Saidi huyu yeye alikuwa anaishi Kigamboni, maeneo fulani yanaitwa Kibugumo. Alikuwa na nyumba kubwa sana pale amejenga, na huyu mzee fani yake hasa yeye ni mfanyabiashara mkubwa, ana masupermarket katika miji ya Dar es Salaam, katika kila sehemu. Ni mzee ambaye anajitahidi kibiashara. Alipofika pale yule mzee akakuta kesi inazungumziwa, watu wamekaa vikundi wanajadili nini wafanye. Akauliza kuna nini hapa? Ndipo akaelezwa mkasa uliokuwepo. Mzee yule alimsogelea yule mtoto na kumhoji taratibu. Akamwambia, kijana unaitwa nani? Akasema jina langu naitwa Zad. Akamwambia unaishi wapi? Akasema mimi sijui naishi wapi. Akamuuliza umekuja na nani hapa? Akasema nimekuja na mama yangu, na mama ameninunulia chakula, akanambia anaondoka mara moja, anaongea na mtu lakini sijamuona. Akawageukia wahudumu akauliza, huyu kijana amefika toka saa ngapi hapa? Mhudumu mmoja akasema huyu alikuja na mwanamke mmoja. Huyo mwanamke kaagizia chakula, amelipa kila kitu, alafu alikuja na gari Range alikuwa amepaki pale. Yule mwanamke akapanda kwenye gari akawa ameondoka, saa tukujua nini kinachoendelea, na alifika hapa tokea saa 10. Basi Mzee Saidi akasema ngoja tumvumilie, pengine huyo mama kapata ajali au kapata tatizo lolote huko alipokwenda. Ngoja tusubirie mpaka saa 4 wakati wenu wa kufunga hapa ikifika, kama hajatokezea mimi nitamchukua mtoto nitakwenda naye nyumbani, lakini wakati huo huo nyinyi hapa mtakuwa mnaeka bakaa. Akija mtu kumuulizia basi mtoto ninaye mimi na namba yangu ya simu nitakuachieni. Ikafika mpaka saa 4 usiku hakutokezea mama yake wala hakutokezea mtu yeyote. Ndipo alipoamua Mzee Saidi Jumanne kumchukua mwanawe na kumchukua Zad na kuondoka naye nyumbani kwake ili aende kumlea kule. Zadi sasa yupo katika mikono ya bwana mkubwa ambaye kwamba ni huyo bwana Saidi. Kwa upande wa Bi Samia, Samia yeye aliamua kurudi nyumbani, akasema shenzi, nimeshamkomesha, atajua mwenyewe litakalomtokezea huko. Samia alifanya vile bila ya kujali, bila ya kuona uzito wa lile, wala kujua kwamba atakuja kumwambia nini baba yake endapo litatokea hilo ambalo yeye ameweza kulitoa, kulifanya. Subhanallah, mambo yalikuwa ni mengi na mambo yalikuwa ni makubwa sana. Sasa siku moja Samia katika kupekua pekua ndani akawa analitazama lile kabati ambalo aliambiwa, kile chumba ambacho aliambiwa katika lile kabati asifungue, kuna vitu vya msingi sana. Samia akawa anatamani kufungua mle ndani. Ndipo siku moja baada ya masiku kupita, Mzee Kasim akawa anarudi kutoka safari. Mzee Kasim aliporudi kutoka safari, Samia ndiye aliyekwenda kumfata airport. Alimpokea mzee, alimuuliza, Zadi yuko wapi? Mbona umekuja kunipokea peke yako? Samia akamwambia, nitakwambia kuhusu Zadi, usiwe na wasiwasi. Kila bwana Kasim akiuliza kuonyesha na hamu na mahaba na mwanawe, lakini Bi Samia yeye hataki kujibu, anamwambia nitakwambia kinachoendelea. Walipofika nyumbani, mzee Zadi haonekani. Bwana Kasim akamwambia, nieleze Zadi yuko wapi? Siwezi kulala, siwezi kuchukua hata dakika 10 mpaka nijue Zadi yuko wapi. Ndipo Samia akaanza kutoa machozi ya kinafiki. Mzee anamuuliza, kwa nini unalia na imekuwaje? Samia akasema, bahati mbaya mume wangu, nilikuwa nimetoka mimi, nimeenda kwenye shughuli zangu nyingine nyingine katika biashara zetu hizi. Sasa wakati nimetoka nilimwacha Zadi hapa peke yake, na Zadi nilimwambia usitoke wala usiende popote, lakini niliporudi nyumbani sikumkuta Zadi. Zadi alikuwa ameondoka. Nimejaribu kwenda kutoa ripoti kwa madaktari, nimejaribu kwenda mahospitalini, nimetoa ripoti mpaka polisi, lakini kwa kweli mume wangu Zadi sikuweza kupata yuko wapi. Kwa hivyo askari tu wamesema watamtafuta. Kwa hivyo mume wangu Zadi amepotea. Subhanallah, Mzee Kasim alilia sana, Alimwambia wewe una uzembe, imekuwaje mtoto anapotea kwenye mikono yako? Lawama zikawa nyingi, maneno yakawa mengi. Samia kana kwamba kwenye moyo wake anamwambia utasema, lakini mwisho wa siku utanyamaza na maisha yataendelea bila ya Zadi humu ndani, maisha yanawezekana. Wakawa sasa wanalaumiana, ikawa ni kazi ya kumtafuta, ajue namtafuta wapi. Bwana mkubwa huyu Kasim akaanza kugawa taarifa kwa marafiki zake na kila sehemu, akiamini kwamba mke wake amekwenda polisi. Kumbe mkewe hakwenda polisi wala hakwenda hospitali yoyote, lakini na yeye hakuwa na kutanabai kwamba na yeye labda apite upya polisi kwenda kuulizia. Kwa hivyo maisha yakawa yanakwenda, siku zinasonga bila ya Zadi nyumbani kwao. Siku moja Bwana Kasim akawa amekwenda zake kazini, amesahau funguo zake za chumbani kwake za zile kabati, ambalo kwamba amesema kabati hili lisifunguliwe wala lisitazamwe na mtu yoyote. Funguo akawa amezisahau mle ndani. Ndipo Samia akasema sasa leo liwalo na liwe, lile kabati nitaenda kufungua nione kuna siri gani. Sijekuwa huyu mzee ni Freemason huyu, ana mambo yake ya kichawi chai, au mle ndani kaeka misukule, mimi naishi na misukule humu ndani kama nilivyokuwa naishi na msukule Zadi. Leo nitakwenda kufungua kabati nione kuna nini. Ndipo Samia akaenda akafungua kabati wakati mume wake yupo kazini. Alipofungua kabati wakati anapekua pekua kwenye drawer moja lile kabati akakuta kuna kadi la kliniki. Alipolichukua lile kadi la kliniki kuliangalia, akakuta limeandikwa Shaibu Shaibu, kwa maana ni mwanawe. Baba yake alipokufa alimpa jina la baba yake, kwa mtoto akawa anaitwa Shaibu Shaibu. Huyu mtoto wakati anamtelekeza Samia, kama utakumbuka katika sehemu ya kwanza tulizungumza, wakati anamtelekeza alimkabidhi na kadi lake, lakini akalificha ficha kwenye baby show lile. Kwa hivyo huyu mama yake ambaye ni mke wa bwana Kasim wa kwanza alifariki, alipomchukua Zadi alimpeleka mpaka kwa bwana Kasim, wakalikuta hilo gamba la kliniki. Kwa bwana Kasim, kwa sababu amembadilisha jina huyu mtoto amemwita Zadi kama zawadi, walivyoambiwa na ustadhi shekhe yule kwamba huyu mtoto mtamwita Zadi kama zawadi yenu. Sasa lile kadi alilificha, hakutaka mtoto baadaye aje kuwa mkubwa aone alafu ajue kwamba yeye kumbe sio mtoto wao. Kwa alilificha tu lile kadi. Sasa akawa huyu mama ameliona na akiangalia ni lile lile kadi ambalo la mtoto wake. Samia ilimchanganya sana hiyo hali. Akajiuliza imekuwaje ili kadi kuingia humu ndani? Huyu Shaibu hao watakuwa wanajua yuko wapi. Kwa hiyo Samia sasa akawa anajua kwamba mzee Kasim anajua huyu Shaibu yuko wapi. Kwa akasema leo akija atanieleza mwanangu yuko wapi. Samia akasema Mungu. Samia akasema Mungu, kwa hatua za awali na kushukuru kwa kunijulisha mwanangu yuko wapi. Leo nimeweza kuliona hili kadi, bila shaka nitapata kujua mwanangu yuko wapi, hata kama atakuwa amekufa. Ya Rabbi, nione tu kaburi lake. Mungu wangu, nakushukuru kwa kuweza kunionyesha hili katika hatua za awali. Lakini Samia ana kibarua cha kujifanya hajui chochote mbele ya bwana Kasim, kwa sababu akijidhihirisha anajisikia aibu kwa kitendo alichokifanya kwa mwanawe. Ni jambo baya sana. Kwa kwanza ajue huyu mtoto yuko wapi. Ndipo bwana Kasim baada ya kurudi kazini akamkuta Samia amenuna, amekasirika. Bwana Kasim ana mawazo ya mwanawe Zadi, hajui yuko wapi. Akamuuliza mke wake, leo mbona sikuelewi, kwa nini umenuna? Mkewe akatoa lile kadi akamkabidhi. Bwana Kasim akawa mkali sana, akamwambia, nani kakwambia uingie katika lile kabati ufungue? Nilikwambia lile kabati sitaki lifunguliwe kwa sababu kuna siri za mke wangu mle ndani, na mimi mke wangu natunza siri zake. Nani kakwambia ufungue? Samia akamwambia, kabla hujaniambia sijakujibu nani kaniambia nifungue, nataka uniambie, kumbe wewe una mtoto mwingine alafu hutaki kuniambia. Huyu mtoto wako nilomkuta humu anaitwa Zadi, niambie huyu Shaibu yuko wapi? Nitafutie huyu mtoto Shaibu. Yani Samia akajifanya na akili nyingi, kama vile kumfunga mume wake kumsikiliza atasemaje. Akamwambia, nataka uniambie yuko wapi huyu Shaibu. Mzee akawa mkali, akamwambia, sitaki kuzungumza chochote kuhusu huyo Shaibu. Mimi ninachotaka hapa kwanza namtafuta mwanangu Zadi, nikimpata ndo tutaongea habari za Shaibu. Akamwambia, humu ndani hapaliki hapanyweki kama hukuniambia Shaibu ni nani. Ndipo mzee Kasim akamwambia, kwa sababu umetaka kuambiwa tena. Baada ya siku tatu wamekaa hawalali, hawanywi, hawafanyi chochote. Samia ana lake, anataka ajue Shaibu yuko wapi.
Ndipo Bwana Kasim akamwambia, leo nitakueleza ukweli, Shaibu yuko wapi. Akamwambia, mke wangu, Shaibu uliyemwona hapa katika ili gamba la kliniki ndo huyu Zad ambaye tulikuwa tunaishi naye ndani aliyepotea. Samia akamwambia, unasemaje? Akamwambia, naam, Zadi ndiyo huyu Shaibu. Sasa mzee huyu akampa stori namna walivyompata Zadi. Akamwambia, mimi sina mtoto, mke wangu ni tasa, tumekuwa muda mrefu tumeishi hivyo, madaktari shathibitisha kwamba hatuna mtoto, tulikuwa tuna mpango kwenda kutafuta mtoto yatima tumlee, lakini baada ya mke wangu kuwa ametelekezewa mtoto na mwanamke kwenye basi ambaye hakumjua, tukaona tumlee, lakini tukaenda kuomba kwa mashehe, leo tunaweza tukabadilisha jina, ndio tukaamua tumwite Zadi. Yani tulimfanya kama ni fahari yetu, kama ni zawadi yetu. Lakini mke wangu, nikwambie ukweli, huyu mtoto sio wa kwangu, sijamzaa mimi, wala mwanamke aliyefariki hakumzaa yeye, bali huyu mtoto tulitelekezewa tu, ndo tunamlea humu ndani. Kwa hiyo Shaibu ndio huyo Zadi. Nini kitaendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuSUBSCRIBE katika channel hii ili tuweze kujifunza na kupata mambo mengi kabisa yanayohusiana dunia yetu na akhera yetu. Kama tunavyoona mchezo ndo umefikia hapo sasa. Kwa sasa mimi niishie hapa, tukio hili litaendelea, lakini kesho inshallah tutaanza kisa cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa siku ya Jumamosi kwa mapenzi ya Allah. Tuombeni dua, tuendelee katika sehemu ya pili, mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Ambaye bado hujaangalia sehemu ya kwanza, itafute hapa hapa utaipata mganga na nafsi iliyodhulumiwa, ili kesho tuweze kwenda sambamba, tuweze kwenda sawa sawa. Niwakumbushe siku ya mfungo tatu, katika mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 tutakuwa na dua mfululizo kila siku pale kituoni kwetu, na dua zetu zote ni bure, sambamba na utoaji wa dawa bure kabisa, watu waweze kujisaidia katika mambo yao mbalimbali. Tunawaalika, lakini pia tunaomba mtie nia ya kuchinja. Kuchinja unachangia sadaka yoyote ile uliyokuwa nayo kupitia namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa namba ya Kenya ni 0757 32 90 20. Kwa kile ambacho kwamba tutakwenda kukichinja, basi tutawapelekea pia watoto yatima. Lakini dua hii ya kuchinja ni dua itakayoondoa mabalaa mengi kabisa katika maisha yetu, mitihani mingi, na Mungu atatunusuru na ile mitihani ambayo pengine alishaiandika iweze kutufika. Ni dua kubwa, mimi nisingependa mtu yoyote aikose. Unaweza ukachangia hapo. Lakini wale wanahitaji dawa, dawa bado zipo, Khaizarani, miti saba, Annabati na dawa kama hizo Al-Itihabu bado zipo. Miti saba gharama yake ni 20,000, Annabati gharama yake ni shilingi 10,000, kwa sababu dawa hizi bado matirio yake yanaingia, lakini hizi nyingine mipaka mingi iliyofungwa fungwa kwa matirio yake ni tabu kidogo. Lakini Khaizarani pia ni shilingi 10,000, Al-Itihabu pia ni shilingi 10,000, Quwwatul Asli ni shilingi 20,000. Miti saba ni dawa ya nini? Kwa wale ambao kwamba hawajui, miti saba ni dawa ambayo ukiitumia kama ulikuwa upati ladha katika tendo la ndoa, lakini unakohoa kohoa sana, kifua, pneumonia, si vitu kama hivyo. Lakini wale ambao kwamba waliwahi kutolewa majini ama walitolewa uchawi, kuna watu wanafanyiwa ruqya, majini yanatoka au uchawi unatoka, lakini hautoki nje, unafia ndani ya mwili. Sasa unabaki upandishi tena, unabaki huna tena ndoto za ajabu ajabu, lakini mwili hauchanganyi. Leo umeumwa hapa, kesho umeumwa pale, kesho hivi, kuna vitu vinakutembea, ni nini? Kumbe ule uchawi ama yule jini amefia ndani ya tumbo lako. Sasa unapotumia miti saba mujarrab itakusaidia kuondosha huyo jini na kuondosha huo uchawi na kubaki kuwa salama. Hawajapata mtoto muda mrefu, watu uzazi unasumbua, tumieni miti saba mujarrab, mambo yatakuwa mazuri. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo inatumika kuondoa nuksi na mashaka kama hayo, lakini ukijipaka katika mwili wako itakufanya una shine, lakini na maumivu pia, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya mguu. Annabatil Munawwara itakuondolea maumivu kama hayo na kukufutia nuksi katika mwili wako. Lakini pia jambo la faraja, sasa hivi Annabatil Munawwara imeboreshwa. Tumetengeneza mafuta maalum kwa sababu ya urembo wa kina mama, yani nywele na ngozi. Tumetengeneza mafuta maalum kwa ajili ya ngozi na nywele za kina mama. Tutawaeleza vizuri ni mafuta aina gani hayo, ni mazuri. Na vile vile tumetengeneza sabuni maalum, sabuni ya miti saba, ambao kwamba hii sabuni ukikogea, sabuni ya Nabati Munawwara Yani utakwenda kukogea sabuni na kutengenezea povu jingi, lakini utanukia vizuri, lakini kuna mambo mazuri pia yatafanyika katika mwili wako. Pia kuna sabuni pia ya Nabati Munawara na sabuni za Khaizarani. Kwa watu watakapokuwa wanazihitaji tutawasiliana. Kwa hivyo Khazarani pia ni dawa ambayo utaweza kuchoma katika nyumba yako, sehemu yako ya biashara, ili mradi kuondoa chuma ulete na nuksi mbalimbali. Al-Ittihabu ni dawa ya UTI sugu, watu waliougua UTI kwa muda mrefu sana. Al-Ittihabu itakuja na jawabu la kuondoa tatizo hilo. Al-Quwwatul Asili ni dawa inayokurudishia nguvu zako za asili. Kuna watu wana nguvu walizaliwa nazo, lakini sasa kila wanavyokuwa zile nguvu zinapotea. Nikisema nguvu namaanisha nguvu za chanja zote, nguvu za ufanyaji kazi, nguvu za utafutaji, nguvu za maarifa, nguvu za akili na nguvu za mambo mengi sana itakurudishia. Dawa hizi ukizitaka utapiga simu namba 0712 440 900, 0712 440 900. Utatumiwa popote pale ulipo katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kama upo maeneo ya Kigamboni na maeneo jirani na Kigamboni, kuna mtu akitokea zake labda Mwananyamala karibu kwake ni Kigamboni, akitokea Magomeni labda karibu kwake ni Kigamboni, na unaishi Kigamboni yenyewe, utapiga namba hii 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Baada ya hapo, kama wewe uko Zanzibar na wakazi wa Zanzibar mjiandae soon, siku mbili tatu hizi nitakuwepo katika mji wa Zanzibar. Kama nilivyofanya ziara Dodoma, nimefanya ziara Morogoro, nimefanya ziara Arusha, sasa nakuja na ziara maalum Zanzibar. Kwa Wazanzibari kama mpo mnasikiliza, basi mnitafute katika namba zangu, uweke oda ya kuonana na mimi. Sitokuwa na siku nyingi za kukaa hapo. Soon nitakuwepo Zanzibar. Kwa Mzanzibari natumia namba 0779 78 13 28. Nawashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami. Kisa hiki tumekistopisha hapa leo, lakini inshallah kitaendelea. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.